Tuna makocha wengi ambao kila siku wanasoma kozi mbalimbali za TFF na zinazokuja na kadhalika, lakini hatuoni makocha wakifundisha sana kwa mafanikio hata nje, lakini hata hizi timu kubwa bado hawaaminiwi. Mwalimu.
Mimi kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Vyeti na kufundisha ni vitu viwili tofauti. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu ukocha nao ni wito, ni kipaji.
Ndio.
Ni kipaji, lakini sasa katika kila kazi ina taratibu zake. Kwa hiyo ukitaka kocha lazima upite misingi fulani, uwe na cheti, vyeti, yani unaona?
Ndio.
Lakini unaweza kawa kabati umejaza la vyeti, lakini kwenye pitch unashindwa kufundisha. Utakuwa kocha mzuri?
Hamna.
Kocha mzuri unatakiwa uwe wapi?
Kwenye pitch.
Yani yale maendeleo yako kwenye nini? Kwenye pitch. Na tumetofautiana, mwingine mzuri sana darasani.
Ndio.
Hilo siwezi kukataa. Darasani mwingine yani ana akili ile ya kuzaliwa.
Mzuri sana. Akifika kwenye pitch kidogo.
Akifika kwenye pitch ndio unaona sasa vitu vinavyoanza kuvurugika. Kwa hiyo kitu cha darasani kwenda kukihamishia pale. Kwa sababu kitu ukitoe kwako ukihamishie kwa mtu ambacho akitende. Kwa hiyo ukocha nao ni wito. Unaweza ukawa na mavyeti mengi na ukawa mwalimu mzuri. Umeona? Lakini kwa sababu ndio misingi, utaratibu uliokuwepo, kwa hiyo walimu lazima wasome. Lazima usome, upite, kuna ngazi uzipite ili ufikie kuwa mwalimu bora.
Lakini sasa mbona hivi vilabu vikubwa vinafikia sehemu wakiwa wanatafuta makocha, hatusikii labda watu wanamtaka Mecky, wanamtaka Makata, wanamtaka kocha wapo, wanawaza tu kuwaleta wazungu ndo waje kufundisha.
Sasa hiyo ni mwajiri. Hiyo huwezi kumlaumu. Hiyo ni mwajiri. Kwa sababu mwajiri wewe Juma Ayo si ndio una TV yako?
Ndio.
Wewe si ndio unaajiri watu ambao wewe unataka.
Ndio.
Unajua huyu nikimchukua naamini TV yangu itakuwa bora zaidi.
nzuri Ndio.
Kwa hiyo hilo mimi nafikiri kwa sisi tusiulizwe sisi walimu. Kwa sababu mimi sasa hivi ukinifuata hapa, mimi nikifundisha Taifa Stars nitaipokea kwa mikono miwili. Nikifeli ndio unifanyaje? Unilaumu useme tunaona kina Sise. Si Eto kachukua, nafikiri hata wewe utakuwa mmoja wapo wa kumponda kwa nani?
Song.
Song. Sijawahi kukusikia lakini wewe kimoyo moyo ulikuwa unamponda. Si ndio kweli au kweli?
Nilikuwa na wasiwasi na muda.
Ulikuwa na wasiwasi muda.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini kilichokuja kutokea
Wamefuzu.
Kwa hiyo ndo mpira upo hivyo.
Kwa hiyo makocha kwa maana Waaminiwe.
Waaminiwe. Tuamini alafu ndio tulaumu. Kwa sababu labda mimi Mecky timu zangu zote nazopita ufurahishwi na ninachofundisha.
Unafanya vizuri.
Nafanya ufurahishwi ninachofundisha.
Nafurahishwa.
Na timu ambayo sasa je, nikipewa nchi nzima ambayo nachagua mimi mchezaji ninayomtaka. Maana sasa utanipa Kagera Sugar, labda Mtibwa, timu ambazo hazisajili sana wachezaji wa nje. Lakini ukinipa nchi ambayo nichukue, kila sehemu nichukue mpaka nje ya nchi nichukue nani?
Ambao sasa kila sehemu na uwezo.
Wewe unategemea nini? Hivyo hivyo sasa hivi uniamini. Ndio unipe wale afu mimi niwaunganishe. Kama timu kama Mtibwa, Kagera naziunganisha, Kambiaso watoto na waunganisha. Na wewe ukiwaangalia mwenyewe unajua huu mpira hata popote pale tupeleke clip zetu Kambiaso. Unajua hii timu ina mwalimu, si ndio? Sasa ukinipa nchi na nyinyi mnisupport, mnipush tu kidogo. Vipi?
Kombe la dunia tunaenda? AFCON tunaenda?
Tunakwenda bila matatizo. Tunakwenda. Kwa sababu mimi mpira wote sinaujua. Tunaenda bila matatizo. Na nyinyi wenyewe mtaanza, kumbe tunaweza.
Kwa hiyo inaweza
Si sasa hivi hizo nchi huyo nani Kolo Toure anataka apewe Ivory Coast. Kwa ajili sisi kafanya nini?
Kafanya vizuri na Senegal.
Kwa sababu sisi Eto nani Song kapewa kwa sababu sisi kawaaminisha watu, si ndio? Kameruni wakaona kwa nini tunapata tabu mtu huyu hapa kaletwa. Sasa hivi Ivory Coast wanataka kumleta Kolo Toure.
Kolo Toure.
Itakuja hivyo hivyo Misri nao wataenda watamleta pale mtu wao. Hivyo itaenda.
Kwa kuna haja sisi wenyewe ma legend mliocheza mpira tuwakabidhi timu sasa
Bila matatizo. Wewe nikabidhi afu ndo nilaumu. Au unasemaje? Nakosea?
Hauko sawa.
Nikabidhi afu ndo nitoe makosa. La sasa kwa sababu hawa tunawaleta mbona nao wanafanya makosa? Si ndio? Sasa kwa nini usinipe mimi mzawa ili nifanye kosa ni rahisi kunirekebisha kuliko yule anafanya kosa unamfukuza.
Anaondoka.
Anaondoka. Mimi ukinifukuza niko hapa hapa nchini bado na uwezo wa kujirekebisha na ukawa unaniangalia kule nilikoenda najirekebisha vipi. Wewe unaona vipi? Ipi iko nzuri zaidi?
Itategemeana sasa na watu wanachokitaka zaidi.
Na ndio maana nimekwambia hiyo kusema huyu anapata ajira makocha wazawa hivi, hiyo ni mwajiri. Mwajiri yes ndo anataka kitu chake.
Lakini je, mnajitokeza kuomba hizi nafasi kwa mfano kama timu ya taifa bwana, mnaomba kweli?
Kwani Kocha mzuri yoyote anatafutwa. Tunasema kizuri chafanyaje?
Chajiuza.
Chajiuza. Umeona? Kwa hiyo kocha, mtu akitaka kutafuta lazima atafute kocha ambaye kwanza kapata mafanikio. Sio mimi nije niombe kazi kwako, lazima utaangalia mafanikio yangu, si ndio?
Sahihi.
Kwa hiyo kocha lazima yoyote anaopata kazi nzuri, lazima watu wanaangalia. Guardiola una haja kuna nini? Timu yake si unaona ina perform. Jurgen Klopp
timu yake ina perform.
Sasa si lazima utanani, yani yule ana haja kupeleka CV sehemu. Kwa hiyo hilo ni waajiri. Kuna makampuni mengi tu yanaleta yani madirector wazungu, wahasibu labda Wahindi. Kwani hamna nani wa Tanzania ambao wamesoma mambo ya nani?
Wapo.
Hamna?
Wapo.
Mainjinia hakuna waliosoma nani?
Wapo.
Sasa kwa nini huko uendi kuuliza?